Ni lini? Sisi tumekuja kufungua njia ili viongozi wetu kesho waje kufanya kazi ya uzinduzi wa chuo au shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyopo wapi? Iliyopo wapi? Iliyopo wapi? Kibaha, si ndio? Mkoa wa Pwani. Mmejipendelea kweli kweli, hongereni. Sasa pamoja nami nimeongozana na makatibu wakuu. Kama mnavyojua, chuo hiki ni chuo cha vyama rafiki vya kusini mwa Afrika na
Today we have just come for one thing, as you know, just to open the road so that our leaders shall come later on to open for inaugurating the College of Mwalimu Nyerere. Now, as you know, this college, where is it? It's just here in Kibaha in the Coastal region. I hope that you have good opportunity to favor. Use it, guy.
Hoje, está, meus irmãos, estamos aqui, temos um pequeno trabalho que é a inauguração da estrada. Estamos a abrir a estrada para a nossa atividade maior, que será amanhã a inauguração da Escola de Liderança Mwalimu Nyerere.
Na kwa sababu nimeongozana na makatibu wakuu wenzangu, lakini na wawakilishi wa makatibu wakuu wa nchi baadhi ya vyama, tunaenda kesho kuzindua chuo hiki, shule hii muhimu ya uongozi. Uongozi una mambo mengi, lakini mambo ya msingi ni kujenga msukumo wa kuhudumia wananchi wetu wanaotupa ridhaa na dhamana. Ukombozi tulishaukamilisha na sasa tuna historia, lakini ukombozi ambao tunaendelea nao ni ukombozi unaoenda pamoja na mapinduzi ya uchumi kwenye mataifa yetu. Na kwa hiyo wito wangu kwa sisi wana Kibaha, wana Pwani, tumeleta chuo hiki, ni lazima na ninyi mtengeneze programu za maeneo yenu zenye malengo ya kukitumia chuo hiki kujikwamua na maeneo mahususi. Hatutegemei tena kuendelea kuwa na wavuvi wanaovua kienyeji. Tuna miundombinu ambayo tunaweza tukaitumia kujenga mifumo ya uvuvi wa kisasa. Hatutegemei watu kuendelea kulima kienyeji. Hatutegemei watu kusubiria nazi ianguke ndio aende akaweke barabarani kusubiria mapato. Ni lazima tujielekeze kutengeneza mazingira ya chuo hiki kutukwamua kwenye shughuli zetu za siku hadi siku. CCM oye! Lakini leo tumezindua barabara. Barabara hii ni muhimu sana kwa eneo hili na kwa wakazi. Mwanzo ilikuwa hivi, si ilikuwa tofauti? Kupita si ilikuwa shida? Tuitunze barabara hii. Juzi nimepita hapa nikakuta baadhi ya maeneo kwenye mifereji, wananchi mnaokaa pembezoni mmeanza kurundika taka humo. Haijengi mazingira mazuri kwa maisha ya barabara yetu. Lakini pia juzi tumekutana na lori moja kubwa linatembea barabarani linamwaga mchanga. Hatutengenezi mazingira ya kuwa na miundombinu ya kudumu kwenye barabara yetu. Ni lazima tujielekeze kwenye kulinda miundombinu hii ili itusaidie leo, kesho na kesho kutwa, na fedha ambayo ingetumika kwa ajili ya marekebisho iende kutatua changamoto ya miundombinu maeneo mengine. CCM oye! Rais Samia oye! Rais Samia oye! Ndio.
Mimi natoka Msumbiji,
Eu sou de Moçambique.
I'm from Mozambique.
Frelimo. Quero, em nome do presidente Filipe Jacinto Nyusi, presidente da Frelimo, agradecer ao CCM pelo acolhimento.
Ningependa kwa niaba ya Rais Nyusi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Frelimo kuwashukuru ndugu zetu wa CCM kwa jinsi walivyotupokea.
On behalf of President Nyusi, the chairperson of the Frelimo, I would like to bring our appreciation in the way people of CCM you have just received us.
Feliz por estarmos juntos aqui para a inauguração da estrada.
This road is built by Chinese company as a part of Nyerere School.
Barabara hii imejengwa na kampuni ya Kichina.
Esta estrada foi construída pela empresa chinesa como parte do projeto da construção de escola.
That is the illusion, embodiment for the friendship from China to Tanzania together with other 5 countries.
Na tuko hapa kama sehemu ya juhudi za pamoja ambazo China pamoja na vyama vingine kutoka nchi tofauti tofauti tunazifanya kwa pamoja kujenga mataifa yetu.
Naitwa Lydia Mgaya, diwani viti maalum Kibaha Mjini. Ninashukuru sana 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 uzinduzi uliofanyika leo wa hii barabara yetu ya kuelekea kwenye chuo cha mafunzo ya uongozi ni baraka kubwa sana.